Kuna mtu mmoja lahu ibnun, ana mwanawe wa kiume, anampenda sana mwanawe huyu. Saghirun, ni mdogo. Yatihi, anakuja naye mwanawe huyu, min khalfi dhahrihi, akiwa nyuma ya mgongo wake yule mtoto. Na akifika kwenye majlisi ya Mtume pale na masahaba, fayuqiduhu, anamuweka yule mwanawe baina yadaihi, mbele yake pale, hakosi kwenda naye, kila siku anakwenda naye mtoto. Siku moja faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia huyu bwana, tuhibbuhu, unampenda sana huyu mwanawe eh? Maana Mtume ilimfurahisha ile kwamba mtoto wake yule hawezi kumwacha nyumbani akacheza na wenziwe michezo ya kipuuzi puuzi, anamchukua katika mahfali kama zile, pana masahaba pale, pana mtume wa Mungu pale pale, pahala pakizungumzwa, patazungumzwa mambo ya heshima, mambo ya ilmu, mambo yenye manfaa. Yule mtoto amekuwa anapata tokea udogoni maneno kama yale kuyasikia. Mtume siku moja kwa nia nzuri kabisa alimuuliza yule bwana, tuhibbuhu, unampenda sana mwanao huyu? Faqala, yule bwana akajibu, ya Rasulullah, e mjumbe Mwenyezi Mungu, ahabbaka Allahu, akupende na wewe Mwenyezi Mungu, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mwanangu huyu, na wewe Mwenyezi Mungu akupenda hivyo hivyo. Unaniuliza habari ya kwamba nampenda huyu? Lo, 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 lo. Basi mimi nakuombea dua, ahabbaka Allahu, akupende na wewe mtume, akupende Mwenyezi Mungu kama uhibbuhu, kama vile ninavyompenda mimi mtoto huyu. Kuyashabihisha mapenzi ya Mwenyezi Mungu kama yeye anavyompenda mwanawe, kwamba Mwenyezi Mungu ampende mtume wake hivyo, ni kosa. Ilikuwa ni kosa. Ndani yake mlikuwa kama mna kibri. Yeye kaulizwa na mtume wa Mwenyezi Mungu swala moja tu, ilikuwa ajibu kama naam, nampenda sana huyu mwanangu. Basi pengine mtume pale ilikuwa amwombe dua labda hivi na hivi na hivi, lakini akaja akasema ahabbaka Allahu, akupende na wewe Muhammad, Mwenyezi Mungu vile vile, kama uhibbuhu, kama mimi ninavyompenda mtoto huyu. La, mtoto yule kwa bahati fahalaka, hakuchukua muda akafariki. Alipofariki yule mtoto, famtanaa arrajulu, yule bwana akaanza kujizuilia, an yahdhura alhafla, kuhudhuria.